Mtu anasema ati yo mimi ni mtu ya Raila lakini na support Natembeya. Natembeya ni project ya William Samoei Ruto. Sasa nataka niwaulize Wakenya, kwani Ruto ni Mungu? Huwezi mfikia direct, lazima tu upite kwa Maria Mtakatifu, upite kwa Yesu. Sasa Natembeya ni Yesu ya kupeleka mbinguni. Kama unajua Natembeya ni project yetu, enda kwa Mungu direct. Ruto ndio kama Mungu yetu, enda tu kwa Ruto direct, wacha kupitia kwa Natembeya. Tia gasi itakula mingi hapa kwa barabara. Wewe kama wewe ni mtu Natembeya, Natembeya ni project yetu. Matiang'i ni project yetu. Kalonzo Musyoka huyo ni project yetu. Kwa hivyo kama una Gachagua ule hawezi kuwa project yetu my friend. Ule hata sura yake haikai ya kukua hata kiongozi yoyote, hata mzee wa kijiji. Atupate Rigathi Gachagua ni kiongozi wa mzee wa kijiji, sura yake haikai. Alikuwa DOC tulimtoa, ndio tukamleta kwa deputy akaimpichiwa. Hiyo sura si ya kukua kiongozi. Mimi nataka kusema hivi, saa hii huyo Rigathi Gachagua, huyo sura mbaya, anatembea Kenya akitangaza injili, ati yo anatuuzia propaganda, ati yo watu wa Nyanza sijui munipigie kura 2027 kwa sababu sijui Ruto ndiye aliua Raila. My friend, nataka niwaambie sisi Wajaluo saa hii ile kitu Ruto ametufanyia, hata saa hii nionyeshwe video kama Ruto ameshika Raila hivi, anapea sumu, anapea sumu, hatuwezi nunua hiyo uoga.
Jowi!
Jowi, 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 Jowi.
Jowi! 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 Wadhi ng'ado gir ng'ato mbele ka.
Mimi nataka kusema hivi, kwa saa hii zile vitu zenye Ruto ametufanyia, hata saa hii nionyeshwe video.
Au chethore. Kawuono we. Pole, pole, pole.
Mimi nataka kusema hivi, hata saa hii, oye speaker, wewe ndio speaker na tena unaeka. Oh, nasema hivi, mimi kwa majina naitwa Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Na mimi venye mnaniona hapa ni aspirant Worera Ward 2027. Na hiyo naenda kuchukua. Mimi leo nataka niongee kwa mada. Mr. Speaker, nimekasirika sana nikiwa pale nje ya kwamba naona mtu mwingine anakuja hapa. Anajiita Jaluo. Alafu ako na karatasi kubwa, full scope karibu tatu. My friend, hii ndio nawaambiaga, too much of something is poison. Wajaluo hii kusoma sana imefanya mpaka akili ya wengine imeharibika. Mtu anakuja hapa na full scope tatu, anasoma tu mambo ya affordable. Ati affordable ni mbaya, sijui affordable ni nini, na yeye mwenyewe anaishi kwa nyumba ya mabati yenye haina kabiro, nyumba imekaa hivi. Nyumba yenye akiamuka hivi anaona mali yake yote, na kuna mtungi ya gas hapo ni kama mwenye ako ICU. Na bado anapinga mambo ya affordable housing. Hao Wajaluo kazi yao ni hizo mambo ya kuandika kuandika na laptop. Asubuhi wameenda town na fare ya 20. Jioni sasa bado wako town, fare haijapungua. Wako huko na suti. Mwingine ashafika hapa anakuja na full scope kubwa, ati anapiga mambo ya affordable. Nyinyi Wajaluo mlirogwa. Hapa Nairobi ukiangalia tu mahali popote pabaya, Gomongo Jaluo, Kibera kwa mto Jaluo, Mathare kwa mto Jaluo, Huruma kwa mto Jaluo, Korogocho Jaluo. Ukiangalia hapa Soweto Jaluo, na Ruto anawajengea affordable. At least kila mtu pia kuwe na nyumba yake mzuri. Tu kwani tulirogwa? Tulirogwa. Nyumbani hauna nyumba. Hiyo maskini imekufuata mpaka Nairobi. Tena umeweza kupinga vitu za Ruto anafanya mzuri. Kwani nyinyi mmelirogwa? Ati anakuja kuandika full scope tatu. Nyumbani hauna nyumba, Nairobi hauna nyumba. Ala mtu anakuja kusema hapa ati Wajaluo hana nyumba. My friend, nataka niwaambie, nyumba yako ya nyumbani si investment. Kwa sababu ukishaijenga huko na umekuja kuongelesha microphone Jacaranda, hakuna mwenye anaweza rent hiyo nyumba. Inamaanisha hiyo nyumba ni pesa yako imelala hapo. Ni nyoka umejengea. Heri ukose nyumba nyumbani na uko na V8. Sasa mtu anasema lazima kuwe na nyumba. Nairobi kuna watu wawili. Oda, oda. Nairobi kuna watu wawili tofauti. Ukitaka kupea Nairobi, ukitaka kupea mtu wa Nairobi advice, kwanza muulize vitu mbili. Nairobi kuna watu aina mbili. Kuna mtu mwenye amezaliwa Nairobi, wazazi wake wameinvest Nairobi. Huyo mtu ukitaka kumpea advice, kuna venye nafaa umpee. Kuna mtu mwenye amesoma nyumbani na mguu tupu.
Kama ukina Tibi Mawa, kina Songa Songa. Ametoka nyumbani amekuja Nairobi. Huyo mtu mwambie ajenge nyumbani. Kwa sababu huyu ni mtu amekuja kutafuta aenda invest nyumbani. Huyu anafaa kujenga. Lakini sisi tumezaliwa hapa. Baba yangu ako na nyumba za mabati hapa. Ukiniambia niende nijenge nyumba yangu nyumbani, naenda kujengea nyoka. Nyumba ya nyumbani si investment. Kwa hivyo tu support William Samoei Ruto kwa hii mambo ya affordable. Hii mambo ni Wajaluo na Waluhya itatusaidia. Kwa sababu hao malandlord wetu, unapata mtu anatoka Kiambu, nyumbani kwao ushago. Anakuja kufanya biashara Nairobi, anajenga plot hapa na analala kwao. Alafu Jaluo anaingia kwa hiyo nyumba ya mabati yenye mvua ikinyesha maji iko ndani. Anapinga affordable ya Ruto. Shame on you. Ruto anatujengea hizo nyumba itusaidie. Sisi Wajaluo na Waluhya ndio tuko wengi Nairobi. Mtu haoni hiyo. Ndio kwa maana nasemanga utajiri ni nyota. Mtu hana nyota mpaka hawezi ona kama Ruto anatusaidia. Hana nyota. Hiyo ni ujinga sana. Anavaa track na leather. Kiatu ya rangi na track. Hizo ni ufala ya hali ya juu. President akifanya kitu mzuri, kubali amefanya kitu mzuri. Mr. Speaker, mimi nataka kusema kitu moja hapa. Kuna watu hii Kenya, mtu anasema ati yo mimi ni mtu ya Raila, lakini siko kwa Ruto kwa sababu Kalonzo Musyoka amesimama na Raila sijui mara tano na saa hii ana support Rigathi Gachagua. My friend, nataka nikuambie, nataka nikuulize. Wewe unasema wewe ni mtu ya Raila, lakini juu Kalonzo alisupport Raila miaka 5, ni mara 5. So uko na Kalonzo. Kama Kalonzo ni mtu mzuri, mbona hakuenda na Raila mahali Raila alienda? Kama alisimama na Raila mara 5, si angeenda na Raila mahali Raila alienda? Mtu anasema ati yo mimi ni mtu ya Raila lakini na support Natembeya. Natembeya ni project ya William Samoei Ruto. Sasa nataka niwaulize wa Kenya, kwani Ruto ni Mungu? Huwezi mfikia direct, lazima tu upite kwa Maria Mtakatifu, upite kwa Yesu. Sasa Natembeya ni Yesu ya kupeleka mbinguni. Kama unajua Natembeya ni project yetu, enda kwa Mungu direct. Ruto ndio kama Mungu yetu. Enda tu kwa Ruto direct. Wacha kupitia kwa Natembeya. Tia gasi itakula mingi hapa kwa barabara. Wewe kama wewe ni mtu Natembeya, Natembeya ni project yetu. Matiang'i ni project yetu. Kalonzo Musyoka, huyo ni project yetu. Kwa hivyo kama una Gachagua ule hawezi kuwa project yetu, my friend. Ule hata sura yake haikai ya kukua hata kiongozi yoyote, hata mzee wa kijiji. Atupate Rigathi Gachagua ni kiongozi wa mzee wa kijiji. Sura yake haikai. Alikuwa DOC tulimtoa, ndio tukamleta kwa deputy akaimpichiwa. Hiyo sura si ya kukua kiongozi. Mimi nataka kusema hivi. Saa hii huyo Rigathi Gachagua, huyo sura mbaya, anatembea Kenya akitangaza injili, ati yo anatuuzia propaganda, ati yo watu wa Nyanza sijui munipigie kura 2027 kwa sababu sijui Ruto ndiye aliua Raila. My friend, nataka niwaambie sisi Wajaluo saa hii ile kitu Ruto ametufanyia, hata saa hii nionyeshwe video kama Ruto ameshika Raila hivi, anapea sumu, anapea sumu, hatuwezi nunua hiyo uoga.
Jowi!
Jowi, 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 Jowi.
Jowi! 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 Wadhi ng'ado gir ng'ato mbele ka.
Mimi nataka kusema hivi, kwa saa hii zile vitu zenye Ruto ametufanyia, hata saa hii nionyeshwe video.
Au chethore. Kawuono we. Pole, pole, pole.
Mimi nataka kusema hivi, hata saa hii, oye speaker, wewe ndio speaker na tena unaeka. Mimi nataka kusema hivi, saa hii zile vitu zenye Ruto ametufanyia,
Waneno tabu Nairobi town.
Order, order. Nataka Nywele malizia.
Ako nyame rungu wuo.
Nywele
Kuna swali Ken? Gipingo Raila ka pile wuo.
Ken ugo nyaka girungu ya.
mi nataka kusema hivi, kwa saa hii mahali tunaelekea, kama hutaki kusupport serikali, kama mjukuu wa bunduki mwizi ndiye ameingia kwa serikali, wewe bado umebaki nje kama nani?
Jowi!
Jowi, Jowi,
Jowi! Cham chame gi rungu ma.
Siko kwa serikali, achana mimi.
hakuna venye unaweza sema kwa hii dunia, hakuna venye unaweza sema hapa kwa bule Jacaranda ati wewe una support Raymond Omolo, na Raymond Omolo ni mtu wa kubebea Ruto bag, alafu unasema usupport Ruto.
Sumbi.
Kama usupport Ruto, hama kwa Raymond Omolo pia.
Uja sumbi.
Sisi tunakuambia baba yangu ni Uhuru Kenyatta na akusaidii, unakula vumbi Jacaranda.
Sio baba yako. Sio baba yako. Wachana Rei.
Mimi nataka kusema hivi.
Rei ni kingpin ya Wajaluo na mimi ni Mjaluo.
Mimi nataka kusema hivi.
Wewe.
Mimi nataka kusema hivi.
Sasa wewe.
Kwa hii Kenya Kwa saa hii zile vitu za Ruto ametufanyia sisi kama Wakenya, saa hii hata utuonyeshe video kama Ruto anapea Raila sumu, ameshika mdomo yake hivi, hatutanunua hiyo woga. Sisi 2027 tunaenda kupigia Ruto kura block, na hatutaki demand yoyote. Sisi bora tuheshimu wazee wetu, tuheshimu Oburu Odinga, tuheshimu Anyang' Nyong'o na tuheshimu Gladys Wanga.
Party leader.
Hao ndio waheshimiwa. Oya, oya, order my friend.
Oshiethore.
Order. Order.
Oshiethore bwana.
Tuheshimu ndugu ya Raila Oburu Odinga, Anyang' Nyong'o, Gladys Wanga nye Wang'aya.
Gen Z.
Hawa wenye wanasema juzi Gladys Wanga amewashika pamoja akawaweka kwa gunia, akawaunda. Hao wenye wanasupport hawa wote Gladys Wanga amesanya. Walikuwa na kampeni huko ati oh, huyu mama jiko jao kwa balcony, amewekwa gunia akawakojolea. Mimi nataka
Kumbe kuna tabia mbaya.
kusema Gladys Wanga ako na tabia mbaya, na venye mnaendelea. Mimi naona juzi nimeona viongozi wote ya Wajaluo ati yo hatuwezi ongozwa na mwanamke, wamekusanyika wote wakaenda kampeni against Gladys Wanga. Gladys Wanga akawachukua akaweka kwa gunia mpaka ule mwenye anaitwa Tete. Otete yake ndiye alifunikwa naye akaundwa marungu. Mimi nataka kuambia Wajaluo, muheshimu Gladys Wanga venye mnaheshimu suruali ya mama yenu. Hauwezi kuuza hata kama mvua inanyesha. Ukiguza unaguza na kijiti. My friend, wacha kuniambia kitu ya kusema.
Ati unaguza aje Ken?
Mimi nataka kumalizia nikisema, namalizia, nyamaza.
Tuko na maswali.
Muheshimu Wajaluo. Muheshimu Gladys Wanga venye mnaheshimu suruali ya mama yenu. Huwezi guza na mkono hata kama mvua inanyesha. Unatoa tu na kijiti. Unasema mama, nimepata kama kitu yako mvua inaharibu hapa nje. Gladys Wanga ndio kingpin. Joey! Joey! Joey!
Jowi!
Joey!
Jowi!
Joey!
Jowi!
Kabisa.
Ebu.